J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Mbele yako ninaye mchambuzi MKALABOKO, na hapa ni FM, tunazungumza naye kuhusiana na michezo. Bwana, ilitoka kauli ya shirikisho kuhusiana na maafisa habari ma comedian, na tumeona alichokifanya afisa habari wa Vitalo Bukuti imekaaje, ametufundisha kwamba hiki kitu kina usawa wake, ama tutembee na kauli ya shirikisho?
Kwanza lazima tuweke sawa sawa. Msemaji bila comedy sawa na mshenga mwenye ukurutu, muoaji si atakuwaje? Iko wazi, kwa sababu mpira wetu ulivyo, namna watu wanavyokwenda viwanjani bila kuwa na hamasa za ziada, viwanja sisi sio mitoko, football sisi sio mtoko. Kwa lazima kuwe na lugha za ziada za kuwavutia watu viwanjani, lazima kuwe na mitindo ya ziada ya kuwapeleka watu viwanjani. Leo unazungumzia Simba Yanga ambao ndio zinasemewa zinajaza viwanjani. Twende nikuulize, timu kama Namungo inajazaje uwanja kama unakosa wasemaji wenye hamasa nje ya mpira wenyewe? Kwa usemaji sisi bila comedy sawa na mshenga mwenye ukurutu, muoaji sio atakuwaje? Kwa lazima comedy iwe sehemu ya usemaji. Na tunajiuliza ni comedy za namna gani? Hakuna mtu anayefanya comedy hapa labda ziko kinyume na maadili, isipokuwa ni hamasa za kwenda viwanjani, mivuto ya kwenda viwanjani. Kwa nini? Ndio utamaduni wetu ambao hatuna mazingira ya kuvutia watu viwanjani nje ya hamasa za wasemaji. Sasa hili ni eneo ambalo TFF niliamini, nilidhani wamekuja na utafiti ama waje na tunzo za wasemaji wenye hamasa zaidi, sio kuzungumzia wasemaji ambao wanaona kama wana comedy. Mimi nimesikitishwa. Nitegemea waje na tunzo ya msemaji mwenye hamasa zaidi, anayehamasisha zaidi, ili kuleta hamasa kadaiwe hivi, kwa sababu sisi hatuna vitu vinavyovutia watu viwanjani zaidi ya wasemaji. Kuna watu hapa sasa hivi wana mapenzi na Haji Sunday Manara. Kuna watu sasa hivi wanampenda Ali Kamwe. Kuna mtu anampenda Ahmed Ali.
Ni kweli.
Mpaka watu wanamuiga, sio kina Lumato nani. Ni tabia ya vitu ambavyo vinavutia watu. Sasa hivi watu wanapenda hao wasemaji. Sasa leo ukiniambia msemaji sijui hawana nafasi, huyo ni mshenga mwenye ukurutu.
Anasema so hana nafasi, yani kwamba waache comedy.
Unajua sasa ndoa hii na bila comedy nani anaweza kapenda? Kulikuwa na msemaji hapa anaitwa somebody sasa hivi kwa BBC, nani alikuwa anasemea Simba kabla ya Ahmed Ali. Anaitwa nani yule nani? Ezekiel Kamwaga. Watu wenyewe wanasema akapoza, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yuko stiff, hana maneno.
Alikuwa hana maneno.
Au kapoza, kapoza. Mashabiki wenyewe wa Simba kapoza. Unajua maana ya kupoza? Maana yake kwamba alilaza damu. Nini maana yake? Mpira wetu umezoea hamasa tangu wakati huo.
Hana comedy.
Wasemaji wakina Tobias Kifaru, wakina mzee nani Masau Bwire nani, wote hawa lazima ulete comedy na hamasa. Mpira wetu hauvutii nje ya maneno ya wasemaji. Kwa hivyo swala la comedy lina nafasi, wakina Kivuyo wakati wale kwa Geita Gold na vitu kama hivyo. Lazima kuwe na hivyo vitu vyenye hamasa, kwa sababu sisi watu wana stress, hawaendi viwanjani, wana changamoto. Hakuna mtu anaweza kulipa tiketi mwaka mmoja.
Maisha magumu.
Kwa lazima watu wavutiwe kwa hamasa zingine. Kwa swala la usemaji ni natakiwa watafutiwe tuzo ya namna walivyokuwa wahamasishaji bora kuliko kuanza kuwaona kwamba washughulikiwe. Nafikiri hata TFF hawafanyi utafiti nani anavutia nani viwanjani. Wanadhani watu wanakwenda viwanjani. Kuna watu wanakwenda viwanjani kwa hamasa za wasemaji tu kuliko hata mpira unaochezwa. Sasa wasemaji ni moja ya eneo ambalo lipe nafasi kubwa.
Nafikiri kauli hili ilikuja baada ya Haji Manara kumtania, alikuwa anafanya utani wa wiki ya Mwananchi pale. Akimwambia Galibu na wewe au mtambulishi dada yako, ilikuwa ni kauli ya Mo Dewji katika Simba Day. Nafikiri kama ndo kauli ilikuja baada ya ile, ama
Kwanza ukiambia mtu amtambulishe dadake, dada ni nani? Dada ni heshima kwa mila za Kiafrika.
ndio akasema tuache comedy.
Ni vitu vya kawaida, ndio burudani yenyewe. Sisi tuna utani mpaka misibani. Unajua kuna vitu vinakinzana mpaka na mila za Kiafrika. Sidhani hawa wanaongea vitu kama sisi wa Afrika tuna utani mpaka msibani. Watu wako serious wanalia, mtu analeta utani mpaka msibani, mpaka makaburini wakati wa kuzika. Kwani hawa wachawa wanafikiri wametoka wapi? Sasa wametoka na utani wa misibani.
Yes, ni kweli kabisa.
Kwa una shida nini? Hizi ni tamaduni zetu. Ukishaanza kuona mtu anakinzana mpaka na tamaduni zetu, itabidi tumuulize. Muulize huyo alianzisha hiyo hoja kwamba hatutaki comedy. Sisi tuna comedy mpaka msibani.
Ni shirikisho, lakini tuwaulize.
Hii ndio shirikisho limetokana na nini? Lazima hata sheria za nchi zinatokana na tamaduni. Unajua kuna sheria zinatokana na misingi ya dini. Kuna sheria zinatokana na mila. Ni ya vyanzo vya sheria. Sasa sisi usemaji ni hivyo, kama msibani tuna utani, shida nini watu wakitaniana? Na huu ni utani wa jadi na ndio hamasa. Kwa hiyo eneo hilo wanataka kuturudisha kwa mshenga mwenye ukurutu. Muuaji sio atakuwaje?
Tunamwambia nini sasa Buguti ambaye yeye ndo ametuletea na aliichagiza mechi ya Young Africans dhidi ya Vitalo?
Bukuti sio ametuletea. Bukuti kajifunza mpira wetu na hamasa. Kwa Bukuti hana kipi hapa kwetu.
Yaani Bukuti kaishi tulivyo. Sisi ndio tunawasemaje. Bukuti hana kipi, ashajua mtindo wetu.
Mtindo wetu ule.
Bukuti mwenyewe kiigizo chema hapa. Namna tunavyosema. Wewe unazungumzia wasemaji, wapo watangazaji zamani, yanakumbukwa maneno yao ya hamasa. Yanakumbukwa aina ya utangazaji, zote ni hamasa. Sasa kwa nini zungumzia yote? Kwa haya mambo hayana ugeni. Ndio yako hivyo na ndivyo ilivyo. Kwa hili swala inabidi lienziwe. Zitengenezwe kabisa tuzo. Kuna maneno yanaibuliwa na watangazaji tu wa mpira pale Azam na maneno mengine yanaleta heshima kubwa kwenye mpira wetu. Wapo wasemaji wanaibua slogan, wanaibua mivuto. Ni watu ambao walitakiwa watengenezewe tuzo ya hamasa na ubunifu. Nimeshangaa kuona eti wasemaji wanataka kushughulikiwa kama mshenga mwenye ukurutu. Kisio kitu sasa.
Sawa, turejee Simba Sports. Simba imeachana na mshambuliaji wake na ikiwa ina shida eneo hilo. Wamemwacha Fred Funga Funga. Unawaambia nini Simba Sports?
Sababu ya Simba Sports kumwacha Fred Funga Funga, mimi nawaambia kitu kimoja. Anayesajili Simba ana shida kuliko hata usajili wanaofanya wao wenyewe. Kwa sababu mpira wa kisasa mtu anayesajili ni sporting director. Ndio anasajili coach, anasimamia usajili wa timu kwa kushirikiana na benchi la ufundi. Na sio kila coach anaenda kwenye timu anaenda kusajili wachezaji. Arne Slot wa Liverpool kaenda Liverpool kasajili nani? Ni watu ambao wamesajiliwa. Kwa nini? Ukiwa na mkurugenzi wa ufundi atajua aina ya mchezaji na falsafa za timu, atajua aina ya kocha na falsafa za timu. Lakini kama una mkurugenzi wa ufundi, mtakuwa mnasajili kama kuzima switch ya chooni. Kila anayeingia anawasha na kuzima, anawasha na kuzima. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu mwenye mwongozo. Simba hawana mkurugenzi wa ufundi. Na ili eneo ukiwaambia ndio anakasirika. Watafute mkurugenzi wa ufundi anayesimamia falsafa za aina gani kocha, wachezaji wanaosajiliwa na unajua watu wanadanganyana. Oh, scouting. Nani kakwambia scouting ndio anabeba falsafa ya timu? Scout anaweza kukuletea mchezaji anakimbia kama kishada huko akwambia mchezaji huyu hapa.
Wape shule.
Scout hasimamii falsafa ya timu.
Sawa.
Scout ni mtafuta kipaji tu, ana identify kipaji huko anakuletea. Kama mwanamuziki umlete mtu labda msanii wa rap umwambie akutafutie melody.
Aimbe R&B.
Inawezekana.
Isaac.
Lakini atajua huyu mtu wa rap hapana, mimi sasa hivi nataka mwimbaji. Na mwimbaji gani? Nataka mwimbaji wa mitindo hii. Simeelewa? Singeli au nataka sio anaimba sio mapiano nani, kwa sababu unajua njia za mapiano. Hata mchezaji na hawa viongozi wa timu ambao ni sporting director ndio wataalamu, wale ndio makocha, ndio wanatengeneza falsafa za timu. Yeye ndio anaweza kusema sasa hivi kwa aina ya wachezaji hawa tumpate position based coach. Kwa aina ya wachezaji hawa tumpate attacking mentality coach. Yaani tutasema fast play coach, coach ambaye anaitengeneza timu kwa kupiga pasi ndefu fupi tufike haraka. Kwa mtindo wa wachezaji hawa tumlete coach ambaye tuna wachezaji mafundi wanaweza kupiga pasi fupi fupi, wana sprint all over the pitch offensively, wana sprint all over the pitch defensively. Nini maana yake? Wanaweza wakacheza kiwanjani, wanapasiana kwa kujilinda, wanapasiana wakiwa wanashambulia. Kwa nini? Ni mafundi, wanaweza kupiga pasi, wanaweza kucheza kwenye compact angles na vitu kama hivyo. Huyo ni sporting director. Kocha gani? Kocha huyu ni Guardiola. Ndio maana ukienda Barcelona hawezi kuletea kocha kama Jose Mourinho. Na ukubwa wa Mourinho wote wanaona atawatoa kwenye falsafa lao. Ndio maana leo unaona analeta Hans Flick, anatoka Xavi Hernandez, akitoka hapo ataleta Frank Rijkaard. Wanaleta makocha ambao ni position based coach kwa sababu ya falsafa. Makocha hawa kama unavyoona, mtu anaamua kupika biriani, huyu anapika pilau. Wanatofautiana. Sasa sio kiona kila mchele unapikiwa biriani. Simeelewa vizuri? Hicho ndio kitu ambacho Simba kinawasumbua. Na kingine kikishawasumbua hicho, sasa mnaanza kuleta wachezaji wasioendana na falsafa. Miezi mitatu umemwacha, umerudia tena. Sasa hivi Alfred kaachwa. Si nani kaachwa? Analetwa nani? Umeondoa Chama, umetafuta Kariba hiyo. Umemtoa huyo Kariba hiyo.
Nafasi yake unazungumzia kuziba wanadebla na wamempa jezi namba 17 mgongoni.
Na Debla sasa cheza nafasi ya Chama. Mimi ukiniambia wachezaji hao waliosajili Simba, Simba wamesajili wachezaji wazuri, sio wachezaji bora.
Sawa.
Kwa sababu mchezaji bora umpe nafasi tu aonyeshe ubora. Mchezaji mzuri anataka muda ili awe bora. Simba wachezaji wao wengi waliosajili ni wachezaji wazuri, wanahitaji muda wawe bora. Hii timu inahitaji muda gani wakati kwenye mashindano?
Hapo sasa.
Wangeleta wachezaji bora. Nakupa mfano.
Nipe mfano.
Timu ya taifa inajengwa kwa muda gani? Kuna watu wanadanganyana, oh, timu inahitaji muda mrefu.
Wanaitwa tu.
Unajua timu ya taifa inahitaji wachezaji gani? Si wachezaji bora. Kwa nini inaunganishwa haraka na kuwa bora?
Wachezaji bora.
Sina wachezaji bora.
Kwa sababu wachezaji wale bora.
Wewe ujiulize, kuna watu wanaweza kukula tutazama hapa. Wanadanganyanaga kwamba timu hiyo inatakiwa muda mrefu, wewe tangu lini apewe muda gani?
Apewe muda,
Apewe muda huyu anakanda maandazi, aweke na amira.
mchezaji apewe mpira.
Mchezaji bora apewi muda. Anayepewa muda mkanda maandazi aweke amira emuke. Timu bora ikiwa na wachezaji bora haipewi muda. Timu bora ikiwa na, jiulize wewe, timu ya taifa tunaipa muda?
Kaka maneno haya kaka.
Timu ya bora tunaipa muda?
Wanakutazama viongozi wa
Mbappe kapewa muda Madrid kama tunavyosubiri mtu kupewa muda?
hajapewa muda.
Kwani kaanza kwenye kikosi cha kwanza?
Na amefunga bao juzi.
Kasajiliwa alikotoka, katafutiwa timu acheze. Ni bora. Umpe muda mkanda maandazi. Umpe muda mtu anayetengeneza pombe ya mtama.
Mpaka ichache ndio iwe nzuri.
Sasa unawaambia nini mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club kuhusiana na swala la ubingwa?
Viongozi wao wawasajilie wachezaji bora. Hawa wachezaji wazuri hawa mtawapa muda kweli na vikombe haviji. Vikombe haviji hapa, hakuna kombe kwa wachezaji kupeana muda baada ya misimu.
Unawatisha?
Ukweli ndio uko hivyo.
Unawaogopesha?
Ukweli ndio huo. Ukweli ndio. Ukiwa na wachezaji bora, nimekuuliza, mnasemaga wapewe muda. Haya, timu ya taifa Spain aliipa muda nani? Wamekusanya wachezaji bora, wamekwenda kuwapa kombe.
Unawatisha?
Nawaambia ukweli, sio watishi. Nawaambia ukweli. Huo ndo haupendi ukweli. Unajua tumezoea kuwafanyia wachezaji wetu kuwaletea hisia. Football izungumzwe kwenye uhalisia. Huu unaozungumza ni uhalisia. Wewe unasema timu ipewe muda, timu za taifa zinapewa muda saa ngapi? Zinasajili wachezaji bora, ni tactical acumen. Ukiwajumuisha wanacheza kwa ubora. Ndio kitu wanachokifanya kwenye timu zao.
Maana yake hapo unaipa nafasi zaidi Young Africans kufanya vizuri.
Wana wachezaji bora wala sio kificho, na tukisema sio tunawapendelea.
Au utaitwa mshabiki?
Ni ushabiki gani? Wewe ushabiki timu ambayo inamfunga mtu goli 4, ushabiki. Wewe ushabiki unaangalia ukweli. Na wajaanza ligi, na hizi timu hazijaunganika watajipigia hapa. Watajipigia hapa.
Eh?
Sio ushabiki, ndio kweli. Kwanza unajua mimi niko timu gani?
Mimi sijui.
Nazungumza mpira, sizungumzi ushabiki.
Zungumza mpira sawa.
Na watapigwa hapa, kuna timu zitapigwa 7 na utanitafuta tena 7 7 7 kwa sababu ya quality.
Malengo yao ni kucheza fainali ligi ya mabingwa Afrika. Wana uwezo huo Young Africans.
Nani? Inategemea nafasi na ushindani utakaotoa dhidi ya wapinzani wao. Inategemea. Iko hivyo.
Na nini ambacho kinakuvutia kwa Yanga?
Ni quality ya wachezaji wao na quality ya timu yao. Niweke sawa sawa. Kuna quality ya wachezaji na quality ya timu. Sio kila wachezaji bora wanatengeneza timu bora. Lazima awe coach anaitengeneza timu bora. Timu bora inataka commitment, kujitoa na namna ya kuiunganisha kimbinu icheze kwa faida. Tuweke sawa sawa. Wachezaji bora, sio kuwa na wachezaji bora ni kuwa na timu bora. Timu bora nayo inataka commitment na wachezaji kujitoa. Kwa hiyo wana timu bora ina wachezaji bora. Ndio maana mchezaji wa Yanga hata asipoanza kwenye timu, wewe mwenyewe unakubaliana naye, mwache tu. Mzize yule Yanga pale apewi nafasi ya kuanza, lakini kuna watu wanamtafuta. Kwa mfano Wydad wameweka karibuni bilioni 3 wanamtaka Mzize ambaye Yanga hana nafasi ya kudumu. Anaingia na kutoka.
Wamesema kama story imetengenezwa hii.
Sio kweli, ni kweli mzigo umewekwa. Kwanza ilitoka karibu milioni 200 na kitu. Yanga sasa hivi ni timu kubwa inashindana na watu katika fedha.
Mbona hawachukui hizo hela?
Hela gani?
Hizo hela.
Wenyewe wana malengo kutaka kwenda klabu bingwa. Sababu kama unaweza kumng'ang'ania mchezaji kama Azizi alikuwa anatakiwa na Kaizer, Azizi anatakiwa si na Mamelodi, Azizi anatakiwa na Wydad, maana yake na wao wanataka ukubwa wa Afrika. Hiki kinachofanyika kwa Watanzania wangepongeza. Timu yao inataka ukubwa wa Afrika. Yanga kumng'ang'ania Mzize, kumng'ang'ania Azizi ni kwenda kushindana Afrika. Hawana malengo ya muda mfupi, wana long run. Ndio maana wanang'ang'ania kubaki na wachezaji bora.
Neno lolote kwa wadau wote wa soka nchini kuhusiana na swala la comedy kwa maafisa habari.
Narudi pale pale, comedy kwa maafisa wetu wa habari ni sehemu ya masa mchezo. Kuzuia comedy sawasawa na mshenga mwenye ukurutu, muoaji atatuchanganya tu. Mshenga kaja na ukurutu, muoaji anakuaje? Kwa comedy ni sehemu ya hamasa, kwa sababu mpira wetu hauvutii nje ya comedy.
Asante, nikushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana Felician. Nakushukuru.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.